Kuonesheni namna sema kwa mashairi siku hizi mnaandika vitu sisi washairi tukisikiliza basi kuinama unashindwa, kusikiliza unashindwa, kutikisa kichwa unashindwa, basi mashairi ndio. Kwa hiyo sababu yake ni Uswahili umepotea, ndio maana mashairi hayapatikani sasa hivi. Mimi mashairi sasa hivi nasikia redio, nikisikiza shairi la kwanza tu na shairi la pili nikisikiliza basi nafunga redio na kuacha kabisa kusikiliza. Najua mambo yatakayotokea humu ni hayo hayo.
Sasa tuje sasa katika kiini chetu cha mada ambapo leo tunazungumzia kwamba mchango wenu nyie kama washairi katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili.
Naam, ndio.
Tunajua kwamba kuna baadhi ya maneno yanaibuliwa na wasanii wa mashairi, ingawa yani inaonekana kwamba si ya kuongeleka sana katika jamii, lakini sasa yamekuwa yakiibuliwa katika tungo zenu nyie waandishi wa mashairi. Je, nyie kama waandishi wa mashairi mna mchango gani katika kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili? Naomba nianze na Bwana Islam Kapera kabla hatujarejea kwa mzee Amri Andanenga.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Kwa niaba ya washairi, labda niseme hivyo, niaba ya washairi nichukue nafasi kujibu swali lako hilo na kulitolea ufafanuzi kwa kadiri nitakavyojaliwa.
Mm.
Swali linasema kwa kifupi,
Mm.
ushairi una nafasi gani katika kukuza lugha ya Kiswahili? Si ndio hivyo?
Mm.
Jibu: ushairi una nafasi kubwa sana katika kukuza lugha ya Kiswahili. Kwanza, ushairi unahifadhi lugha ya Kiswahili
Mm.
kwa sababu shughuli yake yote ya huo ushairi ni kupitia hiyo lugha adhimu ya Kiswahili. Hilo kwanza lieleweke, kwa sababu wenyewe unapitia lugha ya Kiswahili, lazima ukihifadhi Kiswahili. Na kwa sababu hiyo basi, ushairi unafanya kazi kubwa ya kukikuza, kukilinda na kukienzi Kiswahili. Kama tunavyosema, ushairi ni kanzi, hazina ya lugha Tanzania. Tuuenzi, tuulinde na tuuendeleze. Ukitaka hazina ya maneno ya misamiati, wewe njoo kwa washairi waitwao washairi walio Waswahili, utayapata kama kina Mzee Andanenga.
Mm. Mm.
Pili, ikumbuke kwamba nilisema hapo sababu ya ushairi kukuza lugha ya Kiswahili ni kuwa shughuli yake yote imejikita katika hiyo lugha ya Kiswahili. Na kabla ya hiyo shughuli ya ushairi kuanza, kwanza kuna sharti lililobeba hiyo shughuli nzima. Sharti lenyewe unatakiwa wewe mtunzi wa mashairi kwanza uwe mbuji, mkwasi na mweledi wa hiyo lugha ya Kiswahili, mtaalamu. Kwa sababu wewe bila kuwa mtaalamu wa hiyo lugha ya Kiswahili utatuambia nini wewe ili tukuelewe? Utatuambia nini? Utaleta misamiati gani tukuelewe? Ndipo ninukuu beti moja ya mshairi mmoja, ni mzungu kama sikosei, Mzee Andanenga anamjua, anaitwa Lambert.
Mm.
Katika kukazia swala la kutunga vizuri mashairi alisema, atakayetunga lulu awe hodari wa mbizi, apataye kufaulu ni mzamia mvuzi, roho ni bahari kulu, ndimo mwenye lulumizi, achaye utubwikizi chaza duri halitozi. Akimaanisha yule anayetaka kutunga shairi lake liwe zuri kama lulu
Mm.
awe hodari wa mbizi.
Naam,
Awe hodari wa mbizi. Mbizi iliyokusudiwa hapo awe ni mweledi, mfahamu wa lugha, mapana huku na huku. Kwa sababu mbizi kwanza, kama mbizi ni kule kuzama kwenda chini, kama nitakuwa sijakosea, Mzee Andanenga atanisahihisha.
sawa sawa.
Kuzama kwenda chini yani kabisa. Kwa hiyo wewe uende chini baharini kabisa kule, na kwenye hiyo bahari apataye kufaulu ni mzamia mvuzi. Anaotaka kufaulu ndio huyo anaozamia. Sasa uzamie, ujue mambo, lugha, misamiati, lugha uitamke fasaha inapotakiwa.
Mm.
Roho ni bahari kuu. Roho ndio bahari kuu katika huko kuzamia. Roho yako itaweza wewe kuzama kwenda chini? Ndimo mwenye lulumizi, na ukiweza kuzama kwenda chini ndio utakuja kukutana na hizo lulumizi, maana kuna lulu na lulumizi. Lulumizi ndio mama wa lulu, kama nitakuwa sijakosea.
Sawa kabisa.
Sawa mzee Andanenga, eh? Lulumizi ndio mama wa lulu, akifunuka pa katikati pale ndio utapata lulu. Sasa hili uipate hiyo lulumizi, shughuli yake sio ndogo. Watakiwa uzunguke kwa wazee kama wakina mzee Andanenga, wakina mzee wa Khairati, wakina mzee Kichapu na wengine wengi, na wazee wetu wa pwani ya kaskazini ya Mombasa, wakina mzee nani we Shaha Rajab Pilau na wengine wengine, kina mzee Ndedi, kina Hassan Mzuka, wale wazee ambao wameshika hii lugha na hii fani, na si kupita pita tu na maneno ya kupachika pachika.
Mm.
Hiyo itakuwa si kweli. Sababu ya kueleza hiyo, huwezi kutunga mashairi bila ya kuwa na ufahamu sahihi wa lugha ya Kiswahili na misamiati ya kutosha ya kukuwezesha wewe kuandika mada mbalimbali, kwa sababu si kila siku utakuja na